Katika ufalme wa Mungu kuna watenda kazi.
In the kingdom of God, there are ushers.
Kama unavyoona watenda kazi hapa kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa.
As you see ushers here in the ministry of the man of God, Apostle Bulldozer Mwamposa.
Wako watenda kazi, wako viongozi wao, na mbinguni kuna mamilioni ya watenda kazi wanaitwa malaika.
They are the ushers, they are leaders. And in heaven, there are millions of ushers. They are called angels.
Na kuzimu kuna mamilioni ya watenda kazi wanaitwa mapepo,
And here also there are millions of ushers. They are called demons and Satan.
mashetani. Wale mapepo yanaitwa mashetani.
The demons, they are called devils.
Malaika ni roho zilizotumwa kwetu na zinatumika mbinguni.
The angels are spirits sent to us, and they work in heaven.
Lazima uelewe kuna tofauti ya malaika na mashetani.
You must understand there is difference between angels and devils.
Kuna watu husema yako mashetani mazuri.
There are people saying they are good devils.
Hakunaga shetani mzuri.
There is no such thing as good devils.
Shetani ni shetani, hata kama atavaa nguo nyeupe, hata kama atajipaka rangi nyeupe, shetani ni shetani.
Satan is Satan. Even if you put on a white cloth, even if he will paint himself with white color, Satan is Satan.
Mwangalie akwambie shetani ni shetani tu.
Look at your neighbor and tell your neighbor, devil is a devil.
Hakunaga pepo zuri.
There is no good devil.
Wengine wakuta wanakuambia huyu mashetani yake mazuri.
This one has a good devils.
Mashetani mazuri.
Are they good devils?
Hiyo ni elimu ambayo inapotesha fikra zako.
That is the knowledge that is leading astray your mind.
Huyu ana mashetani mazuri anasema.
This one has good devils.
Yesu alipoondoka duniani
When Jesus departed from the world, he said,
alisema, toeni pepo,
cast out devils,
ponyeni magonjwa,
heal the sick,
takaseni wenye ukoma,
cleanse the leprosy,
fufueni wafu.
resurrect the dead.
Mmepewa bure, toeni bure.
You are given freely. Give it freely.
Uponyaji ni bure.
Healing is free.
Nasema uponyaji ni bure.
Healing is free.
Sema haleluya. Inua mkono wako juu, sema uponyaji ni bure.
Healing is free.
Miujiza ni bure. Huwezi kulipia uponyaji,
You cannot pay for healing.
huwezi kulipia muujiza,
You cannot pay for miracle.
na huwezi kulipia kuniona mimi bulldozer.
And you cannot pay to see Apostle Bulldozer.
Unajua kuna watu wanaibiwaga hapa,
There are people are stealing from them,
wanasema mimi nitahakikisha unamuona bulldozer,
saying, I will make sure you see bulldozer.
lete hela, lazima ulipe kiasi fulani.
Bring to me money. You must pay this such amount.
Huyo ni shetani.
That is another devil.
Ukikutana na mtu huyo, jua ni shetani ametumwa kuibia watu hapa.
When you meet such a person, know that is a devil sent to steal from people here.
Na ukikutana kama ni mtendakazi,
If you meet that person is an usher,
chukua taarifa zake, muone mchungaji, mwambie ni huyu hapa,
take his details, see a pastor, and tell that pastor that this is the person.
utakuwa umetusaidia kazi ya Mungu.
You'll help us with the work of God.
Na ukimficha mtu kama huyo,
If you had such a person,
wewe unakuwa mtendakazi mbaya pamoja na yeye.
you are a bad usher together with him or her.
Unaona inavyokuwa?
That's how it is.
Mambo yanakugeukia na wewe.
Things turn to you too.
Yaani mtu ukimuona namna hiyo na ukanyamaza eti unamlinda, wewe na yeye tayari ni shirika moja.
When you see such a person and you keep quiet saying that you're protecting him, you and him, you are communing together.
Lete taarifa mahali sahihi.
Bring information at the right place.
Hello? Maeneo ya Mungu, ya huduma ya Mungu, mambo kama haya yanakuwepo na watu kama hao wanakuwepo,
The area of God, or the ministry of God, such things are there. And such kind of people are there.
wapo,
They are there.
wanakuwepo, lakini lazima kuwe na Petro anayesema Yesu, huyu Yuda simuelewi hapa,
They are there. But there must be Peter who says, Jesus, this Judas, I don't understand him here.
nimemuona Yuda kuna hela imepungua pale, amechukua.
I I've seen Judas. There's money that have decreased there. He have taken it.
Yesu anamwambia Petro, nyamaza, atapata stahili yake baadaye.
And Jesus tells Peter, keep quiet. He'll get his portion later.
Kama nikuja kumkaribia, anamwambia muite.
If you come near, tell them call.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Kwenye nyumba ya Mungu wakina Yuda, kama kwa Yesu wanafunzi walikuwa 12, nane ya wanafunzi 12 Yuda alikuwepo.
In the house of God, the Judas, if to Jesus, the disciples were 12. And in 12 disciples, there was a Judas.
Vipi maelfu ya nyinyi watu mmekaa hapa?
What about you, thousands of people were sitting here?
Vipi maelfu ya watendakazi?
What about this thousand of ushers?
Kwa ukikutana na jambo kama hilo, toa taarifa, nitakushika mkono, nitasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu, nenda ukafanikiwe lile ambalo hujafanikiwa.
So if you miss something as such, give information. I will hold hand and I say, God as good servant, faithful. Go and prosper on what you didn't prosper.
Kuna watu hujui ufanye nini juu ya watoto wako, hujui ufanye nini juu ya ndoa yako, hujui ufanye nini juu ya nyumba yako.
There are people, you don't know what you should do over your child or children. You don't know what you should do over your marriage. You don't know what you should do over your house.
Leo ni mwisho wa maswali hayo in Jesus name.
Today is the end of those questions in the name of Jesus.
Macho yako yanafunguka.
Your eyes are opened.
Anza kuona kisima chako cha maji,
Begin to see your well of water.
anza kuona kisima chako cha biashara.
Begin to see the wheel of business.